Tana River yamesababisha maelfu ya familia kufurushwa kutoka makwao. Aidha, shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa kwenye mstari wa mbele katika uokoaji wa familia zilizoathirika. Soma na Badhiba Cox Waina ameelezea jinsi walivyowaokoa wabunge wawili wa Tana River, wakilishi wadi wawili na wasaidizi wengine saba wa wabunge hao waliokuwa wamepotea Jumamosi usiku katika eneo la Tana Delta lililofurika.
Haijafika hiyo stage. Lakini pia viongozi wakuu serikalini wakiwemo kutoka bunge la kitaifa, lakini pia mbunge wa Lamu East, Captain Ruwaida pia aliweza kutupatia moyo na kuambia kwamba tusaidiane tuone kwamba hili jambo limekuwa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo, na wakati wa saa 11 alfajiri volunteers wangu nao ambao walikuwa katika sehemu ya Mnazini ama Boa Boa, wao pia nao wakasema kwamba walikuwa wanafanya registration kwa siku 2, lakini maji yameongezeka, kwa hiyo wanaomba sasa tuweze kuwatoa. Kwa hiyo tuko safarini sasa hivi kuweza kuwatoa, lakini pia leo tumepata changamoto nyingine wakati tukitoka Mnazini pia tumeweza kupotea tena hata sisi, lakini uzuri ni kwamba tuko na wenyeji wa hapa na ndio wanaotuonyesha njia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya kama dakika 10 tutaweza kuwaokoa pia wale wenzetu ambao ni volunteers wa Red Cross, na Mungu akipenda tunaweza kuwaokoa nao waweze kwenda kujumuika na familia yao. Hizi ni changamoto ambazo hatukutarajia tutazipata, lakini katika kazi ya kuokoa huwa mara nyingi inakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelikubali na tutazidi kusaidiana. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao wako katika sehemu za mbali wanaona ile shida ambayo tunaipata, tuwaomba haraka iwezekanavyo, kama inawezekana, ukiambiwa sasa hivi maji yamezidi uondoke, kwa sababu hata sisi tunapitia changamoto nyingi kuweza kuwafikia jamii.
Kuna watu wengi ambao wamebaki pande hii ya Mnazini. Ukiangalia unaweza dhania pengine hakuna watu, lakini watu bado wako pande hiyo. Kuna sehemu ambayo iko juu ambapo watu wamehamia.
Yes. Kulingamana na kazi hii, ni kazi ili tunaipitia changamoto kubwa sana. Sasa jana kuna jana wabunge walikuja, nafikiri ni Said Posta na Ali Shaka, kuna ma MCAs kama mbili hivi na mashirika ingine walitoka kama saa 7 hivi hapa, ikawa wameingia kule ndani sehemu inaitwa Fej, hapo wamepotea.
Saa 3 asubuhi ndio tunafika sasa.
Kwingineko, mtazamaji.